Sasa sikiliza. Kwa hiyo mnaotazama msio wajinga. Sikilizeni kila neno, lakini msiamini kila neno. Fuateni yale ambayo mnayaona haya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wafuate yale ambayo wanaambiwa na akili yao. Sio tumeambiwa tupime, si ndio? Tupime roho. Sasa utaipimaje kama huna kipimo? Kipimo cha kupimia roho, tumesema roho inaweza ikawa ni sauti, roho inaweza ikawa ni neno. Hapa tumeambiwa mpumbavu huwa anaamini kila neno. Yaani siku hizi kuna wajinga wengi sana. Ndio maana unakuta, kwa mfano, juzi hapa nilizungumzia habari ya wimbo wa mwimbaji mmoja ambao kasoro yake ni ndogo sana, kwa mtu wa kawaida hawezi kujua, ila mimi naijua kasoro yake ilikuwa ni kubwa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho inaleta shida gani? Kwa mfano, mpumbavu huamini kila kitu. Wimbo wa Rose Muhando uwe macho, ukiusikiliza ule wimbo unaona ni mzuri sana, lakini tumeambiwa tusipime roho kwamba zina lengo gani, si ndio? Tunaamini mtu anavyoimba sanatakiwa aonye watu wajiepushe na shetani na wamkubali Mungu, si ndio? Kwenye ule wimbo uwe macho, nataka usikilize ule wimbo ukiwa na muda, uone mada kuu kwenye ule wimbo ilikuwa ni kulinda watu ama kulichafua kanisa. Waimbaji hao, wakati unatoa maneno hadharani, lazima uyapime kwamba haya maneno nitamsaidia shetani ama nitakuwa nimemsaidia Mungu. Aliimba muwe macho, wimbo mzuri kabisa, ila alipofika kwenye vipengele vya kuwaonya watu wa Mungu, yeye akawa anaelezea uovu uliomo ndani ya watu wa Mungu, na hakuna kipengele katika ule wimbo aliyesema watu wanatakiwa wamwamini tena Yesu. Kwa hiyo alifanya kazi ya kuambia watu ambao hawajaokoka waachane na kabisa na Yesu, maana wanajipotezea muda, maana tayari kumechafuka. Yaani unakaa chini unatunga wimbo ambao malengo yake badala ya kuwaleta watu kwa Yesu, ule wimbo unakwenda kufanya watu wamkatae Yesu kabisa. Yaani kipindi kile waliokuwa ni Waislamu waliotaka kuokoka walibidi wabaki kwenye Uislamu wao. Kwa nini? Hakuzungumzia masuala ya uchafu unaofanyika kwenye kila jamii. Hivi ni kweli kwamba hizo taarifa za mashoga ziko kwa watu wa Kristo tu? Zipo kwa wanadini peke yao? Wapagani hawana huo ushoga? Si mpaka kwa waganga kienyeji tumeusikia na watu wanakamatwa. Kwa nini kwenye wimbo wake asingetaja wote? Kwa nini akawa mjinga? Akawa mjinga Rose kwenye ule wimbo kuchukua tu sauti inayomwambia imba kuhusu kanisa, maana uchafu umejaa sana kanisani, alafu bila kuelezea kwamba uchafu huo umejaa maeneo mengine. Wale walioko kwenye kule, wale walio nje ya kanisa, kipindi kile anaimba ule wimbo, kwa nini asingeimba kwamba kuna makanisa yameshagawanyika, kuna makanisa sasa ni ya shetani, wanawana wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini akachanganya yote? Unanielewa vizuri? Akachanganya yote kwamba hebu angalia mnatupeleka wapi? Maanake anamaanisha hivi, kanisa lote mnatupeleka wapi? Unanielewa? Akaenda akalitukana kanisa na watu bila kujua aliimba upumbavu. Hata mapito aliyopitia Yesu wakati mwingine ni adhabu kwamba akae chini atafakari manyimbo zake. Watu hawaelewi kwa nini aimbe nyimbo zile na ni nzuri, alafu yampate mambo mabaya namna hiyo. Unajua mtu anaweza kumtumikia shetani bila kujua kwamba anamtumikia shetani. Mnanielewa? Watumishi wa Mungu wanaitwa manabii, wa mitume, wachungaji ambao hawapimi roho. Roho inapomjia anasema eti kila mtu na ufunuo wake.